Mradi huu ulianza mwezi Agosti 2017. Nakumbuka nilikuja hapa kuweka jiwe la msingi. Kama mlivyopangwa, umekamilika mwezi Februari 2020 na sasa upo kwenye kipindi cha uangalizi kitakachokamilika mwezi Februari 2021. Napenda kutumia fursa hii na nafasi hii kwa niaba yangu mimi binafsi na kwa niaba ya Watanzania wote kuishukuru sana serikali ya India kwa kutupatia mkopo wa kutekeleza mradi huu. Asanteni sana India. Nimefurahi kwenye shughuli hii tunaye kaimu balozi wa India nchini, na kuomba Mheshimiwa kaimu balozi utufikishie shukrani zetu nyingi kwa serikali na wananchi wa India kwa kutupatia mkopo huu. Mbali na mkopo huu, ndugu zangu wa Tanzania, India pia ilitukopesha kutekeleza mradi wa maji wa Mlandizi Kibamba, mradi wa Lindi pamoja na Chalinze. Aidha, India imetupa mkopo mwingine wa dola za Marekani milioni 500 sawa na shilingi trilioni 1.2 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji kwenye miji 28 pamoja na Zanzibar. Tunawashukuru sana marafiki zetu wa India, lakini naamini wametukopesha kwa vile wanajua sisi tuna uwezo wa kulipa. Asanteni sana Watanzania kwa kuwa na uwezo wa kulipa haya madeni tunayoyakopa. Ninakumbuka wakati ninapata urais mwaka 2015, wabunge wa Tabora wakiwemo wakina Mama Sita na wengine wengi waliniambia Tabora imesahaulika katika maji. Tabora wanahitaji maji. Lakini kwa kukumbuka historia ya wanatabora ambayo Mheshimiwa Bashiru ameifafanua vizuri, Tabora pana historia ya pekee katika harakati za ukombozi wa taifa la Tanzania. Sikuona haya wala sikuona aibu kutoa maelekezo hizo bilioni 617 zote tuzipeleke Tabora, zikapeleke maji, wananchi wa Tabora wanywe maji. Kwa hiyo nami nimefurahi sana kuona hii ahadi imekamilika. Ni mradi mkubwa sana, bilioni 617. Ni kwa bahati mbaya sana miradi ya maji huwa haionekani kama barabara, kwa sababu mabomba ya maji yanachimbiwa ardhini. Kwa hiyo unapopita unaona kuna majani, lakini kuna fedha zimefukiwa mle ndani. Kuleta mabomba ya maji kutoka Ziwa Victoria kuyaleta mpaka Tabora hapa si kazi rahisi, ndugu zangu. Nilikuwa naonyeshwa leo matenki. Kuna tenki moja pale lina lita milioni 9 za maji, na kuna tenki lingine linalohesabika ni dogo, lita milioni 5, na kuna matenki mengi yamejengwa. Yale matenki ndiyo tunaweza tukayaona, lakini vilivyochimbiwa ardhini hatuvioni. Lakini nataka niwaeleze ndugu zangu wana Tabora na ndugu zangu wa Tanzania, mradi huu ni mkubwa sana kutekelezwa katika nchi yetu. Niwapongeze sana wana Tabora kwa kufanikiwa kupata mradi wa maji. Sasa maji tumeyafikisha hapa Tabora, kazi zilizobaki ni ndogo, kwa sababu kazi iliyobaki sasa ni kusambaza haya maji kwa wananchi. Nami narudia wito wa Mheshimiwa Waziri, maji haya yawafikie wananchi. Wananchi wanahitaji maji, sio kuona matenki ambayo yamejaa maji. Kwa hiyo wizara ifanye juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba yale maji sasa yanawafikia wananchi, ili wananchi waweze kufaidika na upendeleo tuliopewa na Mwenyezi Mungu wa kupewa Ziwa Victoria katika nchi yetu. Na nimeagiza pia, na Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa, nataka haya maji yaliyofika Tabora Yafike Urambo, yafike Sikonge na yafike Kaliua. Na bahati nzuri kuna saving ya fedha karibu bilioni 20 na ngapi? 23, 25. Hizi bilioni 25 tulizookoa sasa zikaendelee kupeleka miradi kwenye hizo wilaya tatu ambazo nazo zinahitaji maji. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mradi huu tutautunza vizuri. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza makandarasi wote watatu kutoka India, kampuni ya Mega Engineering Infrastructure Limited, kampuni ya Resen na Turbo iliyoshirikiana na Shriram EPC na kampuni ya Afcon iliyoshirikiana na SMC kwa kukamilisha mradi huu kwa wakati, chini ya kampuni ya ushauri ya Wapco Limited ambayo nayo inatoka India. Kama mlivyosikia, mradi ulianza mwezi Agosti 2017 na umekamilika mwezi Februari 2020. Hongera sana kwa wakandarasi wote waliotekeleza mradi huu, na kutokana na kutekeleza mradi huu vizuri, nimeambiwa kuwa kampuni ya Afcon imepewa zabuni ya kukamilisha mradi wa maji Chalinze ambao utekelezaji wake ulikuwa unasuasua. Napenda pia kuwapongeza Wizara ya Maji. Kwa mwendo huu naona sasa mnaelekea vizuri, kwa sababu miradi mingi ya maji ilikuwa inakwama, inachelewa, lakini naona sasa mmeanza mwelekeo mzuri. Waziri, katibu mkuu na watendaji wote, endeleeni katika spidi hii ili wananchi waweze kupata maji ya kutosha. Ndugu zangu wananchi, azma ya serikali ni kufikisha maji kwa angalau 85% vijijini na 95% mijini ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia azma hiyo, tutatekeleza miradi mingi ya maji sehemu mbalimbali nchini. Mathalani kwenye mkoa huu wa Tabora, mbali na mradi huu mkubwa, tumetekeleza pia miradi mingine takriban 50, ukiwemo mradi wa maji wa Igombe na Kaliua ambayo kwa pamoja imegharimu shilingi bilioni 19.5 na kuwanufaisha wananchi 615,817. Aidha, kupitia programu ya malipo kwa matokeo na mfuko wa maji, hivi sasa tunatekeleza miradi 38 yenye thamani ya shilingi bilioni 10.49 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Aidha, kwenye bajeti ya mwaka 2020/21 serikali imepanga kutumia shilingi bilioni 16.5 kutekeleza miradi ya maji kwenye mkoa huu wa Tabora, ambayo yote itakapokamilika itaongeza upatikanaji wa maji hadi kufikia 83% vijijini na 95% mijini.